Kwanza?
Mimi natokea Ulaya.
Ulaya.
Yeah.
Habari zenu ndugu mtazamaji wa Kaka Jambazi TV. Leo kona miala, niliona isiyo vyema nisirudi kwetu sijafanya interview kwenye radio Kaka Jambazi. Usisahau kutufollow Instagram, yani tupo sehemu zote kabisa. Pia mimi naitwa Yala. Leo niko na kaka ambaye anakuwa famous kwenye mtandao wa TikTok. Napenda nimuulize mawili matatu. Kaka, za jioni,
Salama.
unaendeleaje?
Safi.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Unaweza ukaniambia mapokezi ya Dimo ilikuwa aje?
Yeah, niseme tu mapokezi ya Dimo yalikuwa tu kawaida. Yeah. Kawaida.
Okay, au unatokea state gani kwanza?
Mimi natokea Ulaya.
Ulaya.
Yeah.
Kwanza nimesahau jina lako nani?
Mimi naitwa CHWICHWI.
CHWICHWI. Unaweza kutuambia maana ya CHWICHWI?
Mapacha.
Mapacha. Pia CHWICHWI, ningetaka kuuliza maswali tu mawili matatu kutokana na mambo ambayo yanazuka sana kule TikTok. Niliona watu wengi ulikuwa ukiingia live kumtetea Idi kwa picha ambayo ilivuja sana, sijui alikuwa ni mpenzi wake. So tungependa kufahamu kwa sababu naona ba mingi walikushambulia kuhusikana wewe ulikuwa unaenda mtetelea Idi kwa ile foto yenye ilivuyaka. Unaweza ongea kidogo juu, ambie mashabiki yako ili waelewe vile vile happen ku TikTok.
Cha kuelewesha ni kwamba unajua picha ni kawaida, kushikwa picha ni kawaida. Shida tu ni kujitoa akili, kutokufikiria. Yeah, nafikiri kila mkimbizi aliyotoka Afrika pale RCC migration kuna pepa fulani kila mtu alisaini pale ya kusema kwamba Marekani kamera ni kitu cha kawaida, kila kona unaweza kukuta kamera na ikakushika mtu picha, mtu yeyote anaweza kukushika picha na usimpeleki popote pale. Sasa watu tu walijitoa akili. So na kingine ni kwamba Idi mimi kama Chali na kashikwa picha na mwanamke, sio mara ya kwanza na sio Idi tu, ni wengi. Idi hawezi akazidi wale wanawake wanaojiposti uchi mtandaoni.
Yeah.
Kuna wanawake hapa Ulaya wanatembea uchi, wazungu hao, wazungu wenzetu hao, wazungu hao sio wanatembea uchi hapa.
Ndio tunaviona sana.
Kwa hiyo Idi kushikwa picha anashika tako la mwanamke, sio babembe tunasema abila bunda ontondo. Kwa hiyo alivyokuwa anashika kumtondo hajafanya dhambi. Yeah.
Jamani, twende nalo. Unajua CHWICHWI ni mtu ambaye mimi nampenda kwa sababu anipotega mara sana. Na unadhani ni kwa nini Idi alishika picha na ule mwanamke? Walikuwa hapo kwenye mapenzi au ndio mapenzi yalikuwa yashanoga kabisa? Ndio na pia tufahamu ilikuwaje yani.
Cha kusema hapa mimi siwezi nikafahamu, ila ninachokifahamu tu ni kwamba mtu aweza akamshika dada yake kwenye tako. Yeah.
Guys, anakwambia kinachoendelea alikuwa akifahamu, lakini kaka yake ya mtu aweze kumshika dada yake sehemu pabaya. Kwa hiyo anamaanisha walikuwaga labda wapenzi. Kwa hiyo CHWICHWI, asante sana kwa hilo. CHWICHWI, wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu mweusi na urefu wa futi 147, nina kilo ya kilo 73. Mimi ni mwanaume nasimamisha.
Okay, asante kwa hilo. Ni marafiki wa aina gani ambao unataka kuwa nao kwenye maisha yako?
Marafiki wa kike wa kiume?
Wa kiume, yaani wa aina gani? Yaani balevo gani wenye unaweza kuwa nao mu Swahili ya Kongo, pardon. Unaweza kuwa nao mu maisha yako. Sasa vile rafiki unaweza chagulia huyu ndio anaweza kuwa rafiki yangu, mwenyewe anaweza ishi naye.
Mimi labda tu mama yangu. Mama tu.
Kwa mama yako ndio anaweza kuwa rafiki yako duniani kote kabisa.
Yeah. Mama.
Okay, CHWICHWI kama CHWICHWI, tunataka kufahamu upo kwenye mahusiano?
Mimi nipo kwenye mahusiano. Mahusiano gani?
Mapenzi ya mapenzi, una mtu una msichana.
Kumbe unasemea kuhusiana na mapenzi.
Mapenzi.
Mimi nilikuwa nafikiria mahusiano kama mahusiano ya mtu na kula ugali ni mahusiano, mahusiano ya mwanafunzi na daftari mahusiano. Kama wewe mahusiano na hichi hapa mahusiano.
Lakini ya hiki ndo ndo kime changu hiki nanili.
Lakini kama ni mapenzi. Okay, kama ni mapenzi, huo ni mchezo tu.
Sasa hili
Yeah, mimi sina mahusiano na mtu, sina mapenzi na mtu.
lakini tuliona ulikuwa live leo na wasichana wengi walikuwa wanasema CHWICHWI nakupenda, nakupendaka sana. So zile comment ulikuwa ukizichukuliaje?
Hey. Ukifuatana na comment utajikuta unamwaga tu. Achana na comment, comment haina yoyote kabisa. Wauaga na comment hivyo, lakini kama leo hivi nimefika hapa Iowa hapa, wengi walikuwaga na comment hapa Iowa. CHWICHWI mimi nakupenda. Nilivyofika hapa niliwaona na macho yangu hivi. Walishindwa kunitamkia kama wananipenda, lakini comment zao tena nikaonesha. So achana na wanawake.
Inasemekana CHWICHWI kuna msichana anaishi Des Moines, aliwahi kucomment vibaya kwenye video yako, na leo ulivyofika Des Moines ulimuona, ulijisikiaje kumuona msichana kama ule alienda kucomment vibaya? Sio ilikuwa ni video kama ilikuwa ni picha, mimi sisi nikajua. Ulijisikiaje kumuona live na ni mtu ambaye alienda kucomment kwenye video yako TikTok?
Nilichukulia tu kawaida. Yeah, japo nilikuja kumkuta kama mzungu lakini kawaida.
Okay, CHWICHWI, ningependa basi waambie mashabiki zako wote ambao wanakutizamaga, ambao wanakupendaga, waambie basi neno moja. CHWICHWI kama CHWICHWI yuko hapa, star wa TikTok sasa hivi.
Yeah, neno moja tu kuambia ni kwamba jamani, hali ya Afrika tuache. Unajua tupo Ulaya. Inabidi tutengeneze mazingira ya wenzetu wazungu ambao tuliyakuta, tuyache hivyo hivyo. Yeah.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa Kaka Jambazi TV, uko na Miala. Ulikuwa na kaka ambaye anafahamika sana TikTok, ni mtu ambaye namkubali sana, namfuatiliaga sana. Kwa hiyo hongera zako CHWICHWI, asante kwa muda wako na Mungu akubariki, nikutakie safari njema.
Mimi neno moja, neno moja.
Okay, unaweza kuwaambia mashabiki?
Natokea Florida, Ulaya. Yeah.
CHWICHWI kama CHWICHWI, star wa TikTok sasa hivi. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki CHWICHWI.
Asante sana.
Bye.